Mara nyingine tuko na ndugu zetu NIC Insurance. Hawa ni wababe wa bima nchini Tanzania. Mambo vipi?
Salama bro, karibu.
Ebana, safi safi. Majina yako ni nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Hope George Nkanisa, ni afisa bima shirika la bima.
Leo umekuja na nini sasa kwa Mtanzania?
Leo Watanzania tumewaletea bima yetu ya Travel Insurance.
Oh.
Hii ni bima ya watu wanaosafiri nje ya nchi. Kama unavyojua sasa hivi mama amefungua mipaka, imefunguka, watu wanasafiri mizigo, watu wanaenda China, wanaenda Dubai, wanakuja na mizigo, lakini wanakosa kitu kimoja. Watu wanasafiri hawana travel insurance.
Okay.
Kwa hiyo bosi, leo tumewaletea travel insurance ili watu wanaosafiri, wale wafanya biashara wanasafiri, wanarudisha mizigo, wote wawe covered hapa.
Bima hii ya hii travel insurance, kwanza faida zake ni nini na mtu gani anapaswa kuwa na travel insurance?
Ndio. Mtu yeyote yule anaweza kawa na travel insurance. Faida yake pale mtu unaposafiri, either umefariki uko nje ya nchi, travel insurance hii tutakava zile kosti zako za kurudi, zile kosti zote za kurudisha mwili Tanzania. Inaweza ikawa pia wewe upo nje ya nchi, unapata taarifa ndugu yako nyumbani wa familia yako huku amefariki, zile kosti za haraka wewe kurudi nchini, travel insurance inakuwa ina cover. Travel insurance ina cover gonjwa ambalo umepata ukiwa nje ya nchi, kama hivi corona, mlipuko wa corona umetokea huko nje ya nchi, inakukava zile kosti zote. Umeumwa huko nje ya nchi, zile medical cost zote unazokuwa umeincur kule, travel insurance inalipa. Umechelewa safari, kuna zile siku ambazo unatakiwa uzidi kukaa, labda umedelay ndege au begi lako limepotea airport pale, travel insurance ina compensate zile cost zote za kurudisha begi lako lile. Pia kuna misaada ya kisheria. Unaweza ukawa umefika nje ya nchi, unahitaji msaada wa kisheria, zile gharama za lawyer kumlipa zile mpaka ufanikishe jambo lako, travel insurance pia ina cover.
Gharama zake zipoje sasa?
Gharama za travel insurance zinategemea na unasafiri kwenda nchi gani na unakaa kwa siku ngapi. Kwa mfano nchi za Afrika kuna gharama zake, ukisafiri siku moja mpaka 5 kuna gharama yake. Kuna watu wanasafiri, mtu wa kusafiri mara kwa mara anaweza kakata ya miezi 6, anaweza kakata ya mwaka mzima. Kwa hiyo kwa zile price zaidi unaweza ukafika ofisini pale tukakuonyesha kuna price za nchi za Afrika, kuna price za European countries, kuna price za worldwide.
Sawa sawa. Kwa hiyo yule mpenzi wa kusafiri kama mimi hapa, popote pale nitakapoenda,
Ndio. Ndio. Unakuwa uko covered.
wow, sawa sawa.
Ndio. Ndio.
Ndugu mtazamaji, tunakusihi uendelee kuitumia hii NIC Insurance, na kama haukuwa nayo basi karibu tukuhudumie. Hii ni NIC Insurance, sisi ndio bima.